Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Watazamaji wa Jamal Islam TV, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika uwanja wa ndege kwa mara nyingine tena, tumerudia kwa ajili ya kuwapokea wageni wale ambao tuliwakosa siku hili, ambao mahujaji wetu wameweza kuja, na sababu kuu ni kutokana na maradhi yaliyoweza kuwakumba katika mji wa Addis Ababa huko Ethiopia. Kwa hiyo tunawakaribisha tuendelee kufuatilia namna gani wataweza kutua wageni wetu wa siku ya leo pamoja na kiongozi wao ambaye ni Sheikh Jamal Saleh. Karibuni sana.
Hii kawaida ni parkingi. Hii ni parking.
Na watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani kama mnavyoshuhudia harakati zinavyozidi kuendelea, lakini kama mnavyotazama mbele ya skrini yenu hapo kuna kiongozi ambaye tunamuona ni kadhi wa Burundi wa Kiislam ambaye kwa jina maarufu tunamfahamu ni Sheikh Hassan Nyamwero. Kwanza tunamkaribisha katika chaneli yetu na kumwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana.
Naam, kiongozi, naona kwa mara nyingine tuko katika uwanja wa ndege. Hapo nyuma tulikuoneni, mmekuwepo hapa kutokana na swala lizima la kuweza kuwapokea wageni wetu, lakini leo tena tumeona katika uwanja huyu. Tunataka kujua nini hasa lengo la kuweza kuhudhuria hapa.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa utashi wake siku ya leo tumeiona na tuko kwenye uwanja wa ndege. Sala na amani kutoka kwake zimuendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na haliza na swahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini. Naam, leo nimekuja kama kiongozi kama kawaida, kiongozi wa baraza la mashekhe, nikija kumpokea mwenzangu mwanaharakati mmoja katika baraza la mashekhe, Sheikh Nkundwanabenshi Jamal Swaleh ambaye tulimwacha nyuma katika msafara tuliokuja na mahujaji tarehe 10 siku ya Jumatatu ya wiki iliyoisha, baada ya kuwa palikuwa baadhi yao wagonjwa ambao walikuwa ni wawili. Kwa hiyo ikalazimika katika sisi mmoja abaki kwa kuwalinda, na alhamdulillah dua ambazo tulimlilia Mungu amejalia, amezipokea, wamepona. Kwa hiyo wamefika leo, na kama viongozi ni lazima tuje tuwapokee yeye na hawa wagonjwa wetu, kwa sasa ni wazima, ili tuweze kuwapa faraja na waweze kufika nyumbani kwa usalama.
Hili ni neno la kiongozi Kadhi Sheikh Hassan Nyamwero akizungumza kwamba amekuja kwa ajili ya kupokea ndugu zetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, hacha tuendelee kuwasikiliza na wengine. Shukrani kabisa.
Asanteni pia, asanteni. Nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani hapa mbele yenu sawa na msafara ambao tuliweza kuja leo kwa ajili ya kutazama wageni wetu ambao wametoka nje kidogo. Nadhani mbele yenu tunaona tuko na kiongozi ambaye ni kiongozi wa msafara huyu ambaye tumekuja kwa ajili yake. Kabla sijazungumza mengi, Huyu ambaye tuko naye ni kiongozi wa hija wa msafara ambao ulikuwepo toka mwanzo mpaka kufikia leo, na jina maarufu tunamfahamu ni Sheikh Jamal Saleh. Tunamkaribisha kwa mara nyingine katika nchi yetu ya Burundi, sawa na safari aliyokuwa ameidiriki. Karibu sana mzee.
Asante.
Naam. Kwanza naona harakati zimetokea nyingi, lakini kuna changamoto ambazo tumezipata pia. Kwa hili tunakupa pole sana, sawa na changamoto ambazo zimetokea huko nyuma.
Ndiyo, tunashukuru. Changamoto ni kweli zilikuwepo, lakini niseme kwa muda mrefu tunaongoza hija, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima tushukuru mazuri yametangulia kule nyuma kuliko kutizama sana hili limoja. Ni kweli changamoto zilikuwepo, mambo yalikuwa sio mepesi. Isitoshi masiku haya 10 tumeishi hospitali pale Addis Ababa. Hospitali inajulikana kwa jina la Kadisco General Hospital, mtaa wa Garji. Hayakuwa masiku mepesi, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona wagonjwa wetu wamefika nyumbani salama. Na hali si mbaya, si mbaya kivile. Tuna matarajio yetu kwa Allah kwa kuwa wamefika nyumbani, wakaona hali ya hewa ya nyumbani, wakawaona watu wa nyumbani, inaweza kuchangia kisaikolojia, wakachanganya mapema insha Allah.
Naam. Katika hawa wagonjwa ambao tulikuwa nao, na imani tulikuwa na idadi ya wagonjwa watatu bila shaka.
Wagonjwa si watatu tu, wagonjwa walikuwa ni wengi. Mi nadhani hata katika mahujaji kama hawaonekani wanapita barabarani, watakuwa wamo ndani, wengine ni wagonjwa na wengine wanatembea na gonjwa lao. Ni ibada haikuwa nyepesi mwaka huu. Ni hivyo, lakini alhamdulillah wako sawa.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kuona kwamba mmerejea salama. Bimaana hofu yetu kubwa ilikuwa ni kutokana na hali iliyoweza kujitokeza huko, lakini bimaana kama watakuwa wamerejea salama, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Hapa tumekuja kuwapokeni tukiwa na viongozi wengine mbalimbali, akiwepo kiongozi ambaye ni mufti na kadhi na wengineo mbalimbali. Hili unalizungumziaje?
Ninashukuru kwa kuwa katika msafara wote mzima toka mwanzo huko, Mheshimiwa Mufti tulikuwa naye ametusapoti sana mpaka kufikia safari, na unaona mpaka leo yupo uwanjani. Unaona Mheshimiwa kadhi yetu tulikuwa naye hata katika msafara, mengi ameyashuhudia, si mageni kwake. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tunashukuru kwa hilo kuona alhamdulillah. Tukiwa ugenini tuna watu wanatusapoti, na tukiwa nyumbani tuna uongozi pia tuko nao pamoja.
Huu ni kiongozi wetu Sheikh Jamal Saleh, tunakushukuru sana kwa machache haya kuyapata kwa siku ya leo. Basi tungependa muendelee kufuatilia taarifa zetu kwa wengine ambao tutaweza kuwatembelea siku ya leo. Maasalama.
Ni kumshukuru Mungu. Mkubwa yeye amepitishwa hospitali moja kwa moja, ambulansi imempeleka. Ndio. Inshallah.
Basi nendeni mkapumzike inshallah, tutapata nafasi ya kuzungumza baadaye inshallah.
Tunashukuru. Ndio, asante sana.
Lakini jitahidi siku mbili tu, sipumziki wiki, siku mbili, Jumamosi na Jumapili.
Naam, watazamaji wa Jamal Islam TV, nadhani hapa mbele yenu pia tuna kiongozi wa Waislamu ambaye ni mufti. Tumeweza kumuona naye kwa sababu ya harakati ambayo tumeweza kuitembelea siku ya leo, lakini kama tunavyomshuhudia, huu ndio kiongozi wetu wa Burundi wa Waislamu. Tungependa kumkaribisha sawa na madogo ambayo tunataka kuyapata kutoka kwake. Karibu sana kiongozi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani kubwa zaidi, hatutakuwa na mengi ya kuzungumza. Kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona wagonjwa wetu wamefika salama hii leo. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Huu ni kiongozi anamshukuru Mwenyezi Mungu kuona wagonjwa wameweza kufika salama. Naam kiongozi, hili tunaliona kwamba ni labda tunaweza tukasema kutokana na nchi yetu tuna viongozi wazuri wameweza kuhudhuria mpaka hapa kuja kuwapokea wageni wao. Hili umelipokeaje kuona kwamba shekhe wetu amekwenda kule na kulifuatilia jambo hili mpaka kufikia kwenye hatua ya mwisho na kuto kuwatupilia wagonjwa peke yao mpaka leo kufikia amerejea pamoja na wagonjwa hao?
Kwa kweli ni jambo la muhimu kwa sababu Kama angeliweza kuwatupilia wagonjwa kule ambako walikuwa wamelazwa kule Ethiopia, kungekuwa na matatizo makubwa sana sana sana. Kwanza upande wa lugha, alafu pili upande wa malipo ya hospitali na vipimo na mengineyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba yote yamekwenda salama. Labda pengine miaka ijayo kwenye wakati tutakuwa tunasajili mahujaji, kuna mengi ambayo tutajifunza, kuna mengi ambayo tutajifunza hasa kwa watu ambao labda pengine watakuwa na maradhi ya kudumu au maradhi yasiyopona. Tutajifunza jambo kubwa kwenye suala hilo. Itabidi hata wakati mwingine tuwe tunawatoza wale ambao tutaona kwamba wana ugonjwa, tutakuwa tunawatoza kitu kikubwa zaidi ya wengine kwa ajili ya kugharamia matibabu pale ambapo patakuwa pametokea tatizo. Nadhani ndio mpango tutakuwa nao, na hivi sasa tutakuwa tuna, kabla ya mtu kujisajili kwa kwenda Maka, tutakuwa tunaandika kuna fomu ambazo tutakuwa wanazijaza, kila mtu anaonesha magonjwa ambayo yuko nayo. Kisha baadaye ndio tunaweza kumsajili baada ya kuelewa ni magonjwa gani ambayo yuko nayo. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, ni kwa sababu tu ya uwezo mdogo, lakini tunafikiria vile vile mwakani Mwenyezi Mungu akituweka hai, tutakuwa tunatafuta daktari mmoja katika madaktari wetu hapa Bujumbura, anakuwa anawashindikiza mahujaji pale panapotokea tatizo, anakuwa anaweza kuwasaidiza. Naam.
Haya ni machache ambayo kiongozi wetu ameweza kuyazungumza. Tunakushukuru sana kama Jamal Islam TV kuweza kutupokea. Allah kujaze kila la kheri, tusikuchoshi ili uende ukapate kidogo mapumziko. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nasi pia tunashukuru kuweza kutuhoji. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri.
Amin.
Jamal Islam TV lobora.
Jamal Islam TV.